Mara nyingi tabia za vijana huwa zinakuwa zinatofautiana. Unajua wapo vijana ambao wana tabia nzuri na wanafanya sana wema, humu tunao, lakini pia wapo vijana wengine ambao wao tabia zao si nzuri sana na hawafanyi sana wema. Sasa hao ndio miongoni ambao mwa vijana ambao wamekuwa wakiwatesa wazazi wao, vijana ambao wamekuwa wakiwadharau vijana wa wazee wao, ni vijana ambao wamekuwa wakiwatilisha huzuni sana wale wazazi wao. Mimi nafikiri hii kutokana na tabia halisia ya yule kijana. Ushafahamu, tukisema ni malezi, wapo ambao wengine wamelelewa katika malezi mazuri, wengine walipelekwa mpaka madrasa na wazee wao, wamekuwa wakiwahangaikia sana, lakini wale watoto wenyewe tabia zao zile zimekuja kugeuka kuwa mbaya. Mimi nafikiri pia hii ni kutokana na mazingira yale ambayo ya mitaani. Ushafahamu bwana, wamekutana na vijana wengine ambao wao tabia zao si nzuri, umeona bwana, wakawarithisha wale na wao wakawa na tabia mbaya. Lakini tukisema directly, moja kwa moja tuwalaumu wazazi, hii inakuwa sio kweli. Wapo wazazi ambao wao ndio chanzo cha mmomonyoko wa tabia mbaya kwa watoto wao. Lakini pia wapo wazazi wengine wao wanakuwa hawapendi kuona watoto wao wakiwa katika maadili ambayo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa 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 mitaani pia wakati mwingine kunakuwa chanzo cha watoto kuharibika, ushafahamu. Na hawa wazazi nao wakati mwingine wanakuwa wanaisapoti ile hali ya wale watoto, kwa sababu wanapomwona mtoto amebadilika, kinachofuata ni kumrekebisha, ushafahamu bwana. Lakini wao wanapomwona mtoto ameharibika, anakuwa hayupo katika tabia nzuri, basi wao wanakuwa wengine wanakuwa wanafurahia, wanawasapoti zile tabia zao. Unakuta mtoto mwingine mwizi, ushafahamu, wizi kaupata wapi? Kafundishwa huku, lakini nyumbani anaporudi wanakuwa wale wazazi hawajui tabia yake. Lakini inakwenda inafika kipindi wale wanapelekewa malalamiko kwamba mtoto wenu ametufanyia hiki, mtoto wenu ametufanyia hiki. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba wanamkumbatia yule mtoto. Wakishamkumbatia yule mtoto, inaonekana kabisa ni kwamba wanapenda yale maovu ambayo anayofanya yule mtoto. Ushafahamu? Kwa hiyo wapo wazazi wengine ambao wao wanapenda ile hali ambayo mtoto anayoifanya, wanamsapoti. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi naona iko hivyo, naona iko hivyo.
Ni sahihi kabisa, kwa sababu baadhi ya wazazi unakuta wameshapelekewa malalamiko kama hayo, lakini anamuogopa mwanawe kumweleza, na kutokana na kumwogopa kwake yule mtoto akirudi huko katika wizi wake, unamkuta mara kampa mzee wake hela, basi anaona yeye kawaida. Sasa pale anaogopa hata kumhoji au kumkaripia, anaona ile 200 aliyompa ataikosa.
Sawa. Alafu inafikia kipindi kama anakuwa anarudi usiku, basi ana uwezo wa kumfungulia mpaka mlango, yaani anamfungulia mlango usiku wa manane mtoto. Ushafahamu bwana? Anarudi ananuka bange. Lakini unakuta wakati mwingine yule mzazi anamuogopa yule mtoto. Umeona bwana? Kutokana na tabia yake na makundi ambayo kuwa nayo. Kwa hiyo inafikia kipindi sasa, inafikia kipindi yule mzazi mpaka anamuogopa yule mtoto kutokana na tabia yake. Lakini mimi nafikiri ni kupeleka taarifa katika vyombo husika. Unapomuona mtoto wako Kwamba anakwenda katika mwenendo ambao sio mzuri, kinachotakiwa ni kupeleka taarifa katika vyombo husika. Unapopeleka taarifa katika vyombo husika, ina maana moja kwa moja tayari wewe umewashirikisha. Umeona bana, mpaka vyombo husika vile vya serikali. Unaanza na kwa mjumbe, unakwenda kwa serikali za mitaa, imeshindikana, unakwenda mpaka polisi, mripoti mtoto wako kwa tabia anazozifanya.
Hiyo ni sahihi, lakini ilikuwa pale anapoletewa taarifa yule mzazi ataipokea vipi na wazazi wenzake, kwa sababu mtoto halelewi na mzazi mmoja. Umeelewa? Sasa atakapolipokea lile vizuri, ina maana alikuwa awakamate wale waliompelekea. Sasa jamani, mwanangu mwenetu kashaharibika, tunafanya nini? Itakapoanzia pale, ndio pale sasa watakwenda ngazi kwa ngazi, lakini sio tu afike juu moja kwa moja. Wale waliomletea taarifa, sawa, mimi nimeshakubali mtoto wetu kafanya hivi, maana asiseme mtoto wangu, awashirikishe, mtoto wetu amefanya hivi.
Sasa
Sasa kama wazazi sote tunafanyaje kulisolve hili suala ili tufikie lengo kwa huyu mtoto wetu awe mtoto mwema na maadili mema? Naomba tushirikiane wazazi, msaada wenu.
mimi naona hilo pia limekaa vizuri, lakini chengine pia wazazi nao pia wanatakiwa wapunguze huruma kwa watoto wao. Ushafahamu eh? Kupunguza huruma kivipi? Kupunguza huruma kwamba kukumbatia yale maovu ya mtoto kwa ajili ya ule huruma sana. Unajua wakati mwingine huruma inakuwa inaponza au unaponza.
Naam, ni kweli, hata ni kweli kabisa.
Huruma unaponza.
Hata kuna msemo wanakwambia huruma hailei mwana.
Ndio, ndio.
Misemo hiyo ipo, ina maana mapenzi yako yote unayompenda yule mtoto kwa wale anapofanya vizuri, na ukihisi tu hichi kitu kinaenda kinyume na yeye, inataka umpe adhabu ambayo yeye yule mtoto aanze kukuogopa wewe, kutokana aseme bwana baba hatabiriki au mama hatabiriki, kwa sababu mama licha anachonipenda ninachotaka nafanya, lakini akipelekewa tu yani kule nje aliko, akiambiwa wewe bwana, kama unatufanyia hivi, taarifa tunazifikisha kwa wazee, aanze kuomba radhi kule kule.
Ndio, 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 ndio.
Hiyo ndio inavyotakiwa sisi wazazi tuwapende watoto wetu, tuwafanyie wema, lakini nitapokuja taarifa yoyote tusiidharau, na wale walioleta taarifa tuambie tusaidiane, kwa sababu huu uzazi ni wa kwetu sote.
Manake nafika kipindi mtu anakuletea taarifa ya mtoto wako kwa mabaya aliyoyafanya, unamwona mbaya.
Ni sahihi kabisa,
Yaani yule aliyoleta taarifa unamwona mbaya, ushafahamu bwana.
ni kweli kabisa,
Na wale waliomsindikiza kuja kuleta taarifa nao unawaona wabaya, kwamba kwa nini wamemsindikiza huyu kuja kuleta taarifa za mwanangu, kwamba kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kwani watoto wao wanakuwa hawafanyi. Sasa hii inakuwa sio nzuri. Wakati mwingine mzazi unajiingiza katika madhila au katika vita ambayo sio rasmi na wala haikuhusu.
ni kweli kabisa,
Mabovu yake mtoto hayo ni ya kwake.
ndiyo,
Simamia katika ukweli.
ni sahihi.
Simamia katika ukweli. Sasa hapa ndipo wazazi wengi sana wamekuwa wakifeli. Wazazi wengi sana wamekuwa wakifeli. Ile kathir almahaba fi dakhilia. Sasa ile kuwa na mapenzi mengi sana ndani ile ya nafsi kwa mtoto ndo huwa inakuwa shida.
Ewa, sawa sawa.